Sasa hebu jiangalie wewe, mara ngapi wasikuta darasa za ilmu wajifanye uko busy? Mara ngapi? Mara ngapi wasikia darasa za elimu zatolewa, wewe ukawa wapiga gumzo halina kichwa wala mguu, upumbavu mtupu? Mara ngapi? Sasa ni hasara kiasi gani unaoipata wewe? Tubadilike, tubadilikeni. Ikiwa maneno haya yote haya tunaambiwa, aya tunazotaja zapiga mifano ya mbwa. Ukisoma Suratul Juma wataja mpaka wanyama wabaya wabaya, sifa mbaya mbaya. Sasa tuna mpango wa kubadilika lini? Achana na mambo ya taswifu, insha Allah nitafanya. Fanya sasa hivi, badilika, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa tawfiki katika hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, tukupie katika jambo la ilmu. Wale waliosimama katika jambo la ilmu washikamane nalo sawa sawa, wasirudi nyuma, wasirudi nyuma kabisa, wasikate tamaa, kwa sababu njia walioshika ndio njia ya sawa sawa, na siku zote njia ya sawa sawa inakuwa ina uzito na ugumu. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad. Leo ikiwa kuna ugumu, lakini baada ya uzito na ugumu kuna wepesi. Hivi ndivyo tulivyoahidiwa na Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.